Baadhi ya watumishi wa pale Palestina Hospital wanawanyanyasa akina mama. Wakome na wakome. Serikali ya Samia haitaki unyanyasaji wa watumishi wa umma. Nieleze kwa kifupi kwa nini tumchague mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jambo la kwanza, ni muhimu kutambua kazi za rais. Unapoenda kupiga kura ya rais, jambo la kwanza unapotakiwa kutafakari, kazi ya rais ni nini? Kazi ya kwanza ya rais yoyote duniani ni kuhakikisha kwamba nchi ina amani, usalama na utulivu. Amani, usalama na utulivu ndiyo kazi ya kwanza ya rais, kwa sababu amani, utulivu na usalama ndiyo msingi wa shughuli za wananchi. Mambo hayo yakiharibika, hakuna kinachoweza kufanyika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika miaka yake minne na nusu ya kuongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameiweza kazi hiyo vizuri sana. Nchi yetu imeendelea kuwa na amani, utulivu na usalama. Kweli si kweli? Na juzi Tanzania imetambuliwa kwamba ndiyo nchi yenye amani zaidi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hiyo ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Jambo la pili ni utekelezaji wa ilani. Amefanya kazi kubwa katika kila sekta, lakini muhimu sana juu ya ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi yakiwemo mabarabara, mareli, madaraja na kadhalika. Lakini tatu ni kukuza swala la biashara na uwekezaji, na watu wa Dar es Salaam nafahamu hili ni jambo muhimu. Lakini muhimu pia, rais mtu muungwana na mwenye utu ni jambo muhimu. Na la mwisho, mnapoenda kuchagua, chagueni, tunachagua pia chama, chama ambacho ni imara, chama chenye umoja. Nchi yoyote ile ambayo chama kinachotawala kikilegalega, nchi pia inalegalega. Kwa sasa katika nchi yetu hii, chama imara kwa sasa ni chama gani? Ni CCM. Chagueni chama chenye sera za kueleweka. Tumeeleza hapa sera za CCM kupitia ilani yetu ambayo ipo katika ngazi ya kitaifa, mkoa, jimbo mpaka ngazi ya kata. Na jimbo la Ubungo, barabara zote tunazungumzia kilomita takribani 169. Wakati tunaingia madarakani na wakati ule nafasi haikuwa ya kwetu, jimbo zima hili barabara za lami na zege zilikuwa asilimia 12 peke yake. Yaani katika kilomita 10 tulikuwa na barabara yenye lami kilomita 1.2, na tukajiwekea lengo kwamba angalau tuzidishe mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Ninayo furaha na nitazitaja barabara baadaye, lakini nayo furaha kusema kwamba tumeongeza angalau sasa tuna kilomita 46 za lami ikitupeleka kwenye asilimia 27.
Na barabara ambazo zilikuwa zinapitika, barabara za lami, lakini barabara ya kupitika, barabara za kupitika zilikuwa asilimia 41 peke yake, na sasa tumeshafikisha asilimia 75. Muhimu sana ni kwamba kwa nyie watu wa jimbo la Ubungo, barabara hizo za Shekilango, za NIT kuja mpaka Madoto Makurumla, zote hizo zilikuwa ziao na lami na tumeshaziweka. Kwa hiyo kwa maana ya barabara, katika kipindi hiki cha awamu ya pili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kuongeza barabara lami kilomita 25 za DMDP, kilomita 8 za TANROADS, hizo kilomita 33 na kilomita 10 za TARURA, tunapata kilomita 43. Kwa tutaongeza viwango vya lami kutoka ya sasa kilomita 27 mpaka tupate kilomita 60 za lami ndani ya jimbo la Ubungo. Hapo vipi? Tunataka tuone asilimia 60 ya lami, lakini barabara zote zipitike ambazo zinaenda ndani. Tuachane na barabara ambazo ni mbovu hazipitiki, angalau zote tuzitandike ziwe zinapitika. Na kufanya hivyo tumeamua kwa kushirikiana na mwenzangu Angela, jimbo la Kibamba, greda la kwetu ambalo linapatikana masaa yote, ili barabara zikwanguliwe muda wote ziweze kupitika. Hapi hapo vipi? Kwa hili ni eneo muhimu ambalo tumelifanyia kazi. Upande wa barabara, mnafahamu kwamba katika jimbo hili la Ubungo na mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla, barabara zetu zinahudumiwa na watu wawili. Mmoja anaitwa TANROADS na mwingine anaitwa TARURA. Mnawajua hawa? Na jimbo la Ubungo barabara zote tunazungumzia kilomita takribani 169. Wakati tunaingia madarakani na wakati ule nafasi haikuwa ya kwetu, jimbo zima hili barabara za lami na zege zilikuwa asilimia 12 peke yake. Yaani katika kilomita 10 tulikuwa na barabara yenye lami kilomita 1.2, na tukajiwekea lengo kwamba angalau tuzidishe mara tatu katika kipindi cha miaka 5. Ninayo furaha na nitazitaja barabara baadaye, lakini nayo furaha kusema kwamba tumeongeza angalau sasa tuna kilomita 46 za lami ikitupeleka kwenye asilimia 27. Na barabara ambazo zilikuwa zinapitika, barabara za lami, lakini barabara ya kupitika, barabara za kupitika zilikuwa asilimia 41 peke yake, na sasa tumeshafikisha asilimia 75. Muhimu sana ni kwamba kwa nyie watu wa jimbo la Ubungo, barabara hizo za Shekilango, za NIT kuja mpaka Madoto Makurumla, zote hizo zilikuwa ziao na lami na tumeshaziweka. Lakini muhimu sana kuliko yote ni kazi kubwa ambayo tumeshaifanya ya kujenga hoja ambayo tulikuwa tumewaahidi, kujenga hoja kwamba mradi wa DMDP uliokuwa umeenda kwenye wilaya ya Temeke, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, mradi huo uje katika wilaya ya Ubungo.
Na hiyo ndio kazi kubwa ambayo tulijipa kuifanya, ushawishi serikali, kwa sababu kazi ya mbunge kubwa sana ni kujenga ushawishi serikalini ili bajeti ikipitishwa na jimbo lake liweze kukumbukwa. Kwa hiyo tumeweza kujenga hoja ili tupate mradi wa DMDP. Afya, taje machache sana afya. Kata ya Makurumla mlilalamika na kuomba sana kwamba kituo chenu cha afya tukipatie wodi ya wazazi na wodi ya upasuaji. Hilo jambo ni kweli si kweli? Tumejenga wodi ya wazazi pa Makurumla pale kuna wodi ya wazazi. Nilipokuja mwezi wa 5 tayari akina mama 10 walishajifungua pale. Nimepigwa wakati kuomba kura, nimeambiwa akina mama 28 wameshajifungua kwenye wodi ya wazazi ya kituo cha Makurumla. Si kweli? Akina mama oye! Tuna hospitali ya wilaya hii. Wilaya yote ya Ubungo ilikuwa haina hospitali, na tuliahidi kujenga hospitali mpya ya wilaya. Hospitali ya wilaya sasa imejengwa, ipo Baruti, imekamilika na inafanya kazi. Hospitali yetu ya Palestina Sinza tulikubaliana tuipanue, tujenge ghorofa moja la ziada. Hospitali ya Sinza imekamilika, imejengwa na inafanya kazi. Kweli si kweli? Lakini imeibuka changamoto moja ambayo tumeshaikemea na nikemee tena. Baadhi ya watumishi wa pale Palestina Hospital wanawanyanyasa akina mama. Wakome na wakome. Serikali ya Samia haitaki unyanyasaji wa watumishi wa umma, na tumeshamwelekeza mkurugenzi wa halmashauri jambo hilo likome na litaacha.